Wafanyakazi wote tuliokuwa tunafanya kazi hapa kwa kunipa ushirikiano wa kupata hiki chombo cha kunisaidia katika shughuli zangu pamoja na familia yangu. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, Mungu amjalie, ampe hekima na busara na Mungu amjalie afanye kazi zake vizuri katika wizara hii na ampe busara. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, amuondeshe kila la shari, ampe afya, nguvu, uzima, azidi kufanya kazi zake vizuri. Na vile vile nawapongeza wafanyakazi wote tulioshirikiana nao, na vile vile Mheshimiwa Waziri ni mchapa kazi na anamsaidia kazi Mheshimiwa Rais Mwinyi, na anampenda sana kwa kumsaidia kazi zake Mheshimiwa Rais. Huwezi kupewa kazi kama huna utendaji. Mheshimiwa Waziri anafanya kazi vizuri.
Kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Himidi chombo hichi kumsaidia kwa majukumu yake ya kawaida ya kazi zake mwenyewe binafsi, inavyotakiwa chombo hichi sheria zake za kutembea barabarani lazima kiwe kina road license, kiwe kimepasi. La pili, chombo hichi kinatakiwa kiwe kina bima. Na la tatu, chombo hichi kinapotakiwa kiwe dereva, yule dereva ambaye anaendesha lazima awe na leseni halali. Ndo sheria, maana yake hapo ndo chombo hichi kimekamilika mpaka kutembea barabarani. Kimoja wapo ambacho kikosekana katika vitatu hivyo nilivyovitaja, maana yake chombo hicho hakistahili kutembea barabarani. Kikae kwanza mpaka sheria hizo zitimike, ambazo sheria hizo ambazo zimewekwa na serikali kwa mujibu wa sheria na zifuatwe. Kwa yoyote ambaye anamiliki chombo chochote kile, kikiwa cha serikali, kikiwa cha binafsi, lazima kinatakiwa kifuate taratibu za sheria, kipasishwe, kikatiwe bima, na dereva ambaye anaendesha chombo hicho lazima anatakiwa awe na leseni.
Ndugu Sharif Ali Sharif, na mshukuru kwa kuonyesha kwa mfano uwezeshaji unavyofanya. Ndani ya muda mfupi baada ya kuja kuhudumu wizara hii, alikutana na wafanyakazi, akazungumza na wafanyakazi. Mfanyakazi mwenzetu ndugu Himidi alitoa pongezi zake na changamoto zake. Kwa hiyo moja ya changamoto yake ilikuwa ni usafiri wake yeye binafsi, kwamba miaka ya nyuma huko aliibiwa au alipoteza baskeli yake na ndio alikuwa akiitumia katika kazi zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri akaahidi kama sehemu ya uwezeshaji, lakini na kumfariji Bwana Himidi ili aweze kuondokana na lile dukuduku la kupoteza baskeli yake wakati wa kazi. Hivyo akaahidi kumpatia chombo hichi.